Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wengi wanaishi wakisema ni Wakristo, lakini maisha yao kwa Mungu ni kama vile watoto wa kambo fulani hivi. Mungu anasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa usimfuate Mungu kama mtumwa mtumwa hivi, kama mtoto aliyesalitiwa, mtoto wa kambo usiopendwa, ambaye Mungu sasa tu unajikomba komba. Hapana. Ukiamua kuwa mfuasi wa Mungu, maandiko yanasema hivi, kitabu cha Waefeso 5 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Hujanielewa vizuri. Maandiko yanasema mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Leo watu wengi sana wanafanya kosa baya kwa sababu umekuwa ni mcha Mungu. Sasa umepelekea mpaka watu kudhani kuwa mcha Mungu ni kuishi tu basi, shingo limepinda, umechoka, jamani, Mungu huyu sijui na mimi atanikumbuka hivi kweli, mimi napendwa kweli? Nina habari njema kwako. Mungu anakupenda sana. Unisikii? Nina habari njema kwako mpendwa, Mungu anakupenda sana. Na katika siku hizi za mwisho, ngoja nikwambie, unapoona uasi unazidi, habari nyingi za kutisha na vita na matetesi ya vita, nina habari njema, upendo wa Mungu kwako umeongezeka, ni wa kiwango cha juu sana kuliko siku zote. Na kwa sababu Mungu anakupenda, sasa ni makosa, ni uhaini dhidi ya serikali ya Mungu ambayo wewe ni raia wake, kuishi kana kwamba wewe ni mtu ambaye Mungu anakutesa. Mungu sio mtesaji. Ni makosa mbele za Mungu kwa mtoto wa Mungu kumfuata Mungu kama mtoto asiyependwa. Mungu anakupenda, na ndio maana anasema amezifuta dhambi zako. Kama asingekupenda asingeacha enzi na kuja kufa msalabani, kifo cha aibu. Yesu alipitia aibu ili wewe ambaye unaona aibu aibu sasa hivi, aibu yako ipate kufa kwa jina la Yesu. Yesu alizikwa ili kila sononeko lako lipate kuzikwa kwa jina la Yesu. Naishi katika nyakati za hatari sana, nyakati ambazo uko katika hatihati ya kujikuta unaishi ukijiita ni mtoto wa Mungu, mtu wa ufalme wa Mungu, mtoto wa serikali ya Mungu, lakini maisha yako, modus operandi, yani prospectus, mfumo wako na miongozo yako ya maisha ni ya wale jamaa wa kule gizani, ya kale kajamaa kaitwa kaadui Ibilisi. Sasa nataka nikutie moyo, Mungu anakupenda sana. Tambua ya kwamba Mungu anakupenda. Ni kweli umekuwa ukikosea, lakini Mungu anakupenda sana. Ndio maana ameruhusu usikilize habari hizi njema, ili katika kusikiliza kwako, katika kurudisha mapenzi yako kwa Mungu, urudi ukamwabudu kwa uzuri, kwa furaha, kwa amani, ukiamini ya kwamba mambo yako anayashughulikia, ukiamini ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na wewe ni miongoni mwao. Ninakuombea kwa Mungu akupe uwezo wa kuanza kuishi maisha ya mtu anayependwa na Mungu. Ukiondoka asubuhi nyumbani kwako, kabla hujaondoka samani, kabla hujapoondoka, fungua Biblia, fungua Waefeso mpendwa 5:1 inayosema wapendwa, mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa. Anza kujitamkia, ninakushukuru sana Bwana, maana unanipenda. Hebu jiangalie kidogo, hivi nilivyo, ninapendwa sana na Mungu. Najua nina mapungufu, lakini katika udhaifu wangu ndipo utukufu wa Mungu unatimilika. Najua ninakosea, lakini amesema watoto wangu wadogo ninawaandikia msitende dhambi. Lakini ukitenda dhambi, tunaye mwombezi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sina haja ya kuogopa, nijapokosea Bwana ananiweza. Napoona dhambi ya dunia na makosa na balaa na dhambi ya kila namna yanazidi kuongezeka, nina Mungu ananipenda kwa sababu anasema Bwana Yesu ya kwamba dhambi ilipozidi neema ilizidi zaidi. Kila unapoona uasi unaongezeka, madhambi yanakuwa ni mengi kila kona, hadi nyumbani mwa Bwana.
Tambua pia uwezo wa kuzishinda hizo dhambi Mungu ameuachilia kwa viwango vya juu. Kwa hiyo wewe unapendwa sana na Mungu. Mpendwa, nakutia moyo, ikiwa ulikuwa umekata tamaa na maisha, ukidhani ya kwamba Mungu amekuacha, unaishi tu kama mtu aliyewekwa kwenye kona, hapana, kataa. Wewe unapendwa sana na Mungu. Wewe unapendwa sana na Mungu. Kuwa mfuasi wa Mungu ambaye kutembea kwako, kuongea kwako, yani body language yako ni ya mtu, mfumo wako, muonekano wako, hebu ugeuze uwe ni muonekano wa mtu anayependwa sana na Mungu. Mungu akubariki sana.